Yeah, mtazamaji wa chaneli yetu ya Bua TV, karibu katika kipindi chetu pendwa ambacho ni leo tunakuletea exclusive. Tumekuja kumtembelea kijana wetu mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi, japo anaendelea kuwa mwanafunzi ila anamalizia na ameweza kupata mafanikio. Tumekuja kumtembelea ili kujifunza moja mbili tatu na kwa vijana wa mtaani tuweze kupata inspiration, yeah, tuwe motivated ili tuweze pia na sisi kufanikiwa. Habari?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ibrahim Hassan Ismail.
Wewe ni mwanafunzi?
Ndio, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine Kilimo.
Ndio.
Kutoka College ya Veterinary Medicine mwaka wa tano.
Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba ulienda nje ya nchi. Sasa sijui ulienda ukarudi alafu ukarudi shule au imekuwaje hapo?
Ya, nilisimamisha masomo nikawa nimeenda nje kwa ajili ya kufanya internship program nchini Denmark kwa takriban miezi 18.
Miezi 18.
Miwili kasoro. Then nimerudi niweze kuendelea na masomo nilikuwa nimeishia.
Kwa nini uliamua kuahirisha masomo na ukaamua kwenda kufanya intern nje?
Ya, kwa sababu ni fursa ambayo ilitokea katikati ya masomo, kwa hiyo ikabidi nisimamishe masomo niende kwa ajili ya exposure, ku gain knowledge, vile vile financial gain.
Tuongelee kwenye financial hapo kwanza. Kwanza process za kufikia mpaka wewe uweze kufika kule, kwa kijana ambaye yuko mtaani anataka na yeye kufika kule, apitie process zipi mpaka kufanikiwa kama wewe?
Ya, kwa ambaye yuko mtaani, kuna kategori mbili za kwenda kule. Kuna kwenda kama ukiwa graduate au ukiwa ni ongoing student. Ukiwa ongoing student kama nilivyoenda mimi, maanake kuna lazima upate barua ya kuidhini kama ni mwanafunzi, enrollment letter kutoka katika college yako. Kwa lazima atakupa barua kuidhinisha kwamba wewe ni mwanafunzi. Na kuna baadhi ya nchi ambazo hazichukui wale graduate student ambao washamaliza. Wanachukua wale ambao ni ongoing student.
Kwa Tanzania?
Denmark wao wanachukua ambao ni wanafunzi wanaendelea na masomo, ongoing student. Lakini Marekani, German na nchi zingine wao wanachukua ambao ni graduate, ambao yao the entire period ya kule inakuwa mwaka mmoja, lakini Denmark ilikuwa ni miaka miwili kasoro.
Okay. Kwa hiyo mara nyingi wanachukua ongoing, si ndio?
Kwa Denmark ni ongoing, ila German na US sasa hivi wanachukua ongoing alafu vile vile pia na graduate.
kwa Graduate ambao tayari wameshamaliza. Okay, sasa sijui kama umenijibu pia process ambazo mtu ambaye yoyote au anapitia kwenye taasisi zipi ili kuweza na yeye pia aweze kufanikiwa kwenda kufika huko.
Kwa sasa hivi taasisi zipo nyingi ambazo zina recruit placement za nje ya nchi kwa ajili ya internship. Kuna SUGECO wapo, kuna WCRA wapo, kuna USDP wapo. So kuna hizo taasisi kama nne ambazo nazifahamu zinawachukua wanafunzi au ambao washamaliza kwa ajili ya kwenda kufanya mafunzo yao kwa vitendo nje ya nchi. Mimi binafsi nilipitia SUGECO kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza nilipata fursa ile. Kuna baadhi ya marafiki zangu waliniambia kuna fursa kama ile pale, tukaenda tukaelekezwa, tukapewa semina, wakatuelekeza document ambazo inabidi tuwe nazo ili tuweze kuondoka, ikiwemo passport, hiyo enrollment letter, RSN pamoja na mtihani wa Kiingereza ambao wenyewe huwa unatolewa ofisi za British Council Dar es Salaam.
Okay. Kuna tofauti gani ambayo umeipata mpaka sasa hivi baada ya kuwa umetoka kule ukarudi kutoka Denmark? Yaani kuna kitu gani ambacho umekiona unahisi ukihisi unasema mimi hapa sasa kwenye kitu hiki fulani yani niko vizuri?
Kwanza kabisa kuna exposure kama nilivyozungumza awali. Nimepata exposure kuweza kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Vile vile maarifa. Kuna maarifa ambayo nimeyapata ambayo sikuwepo nayo. Nimeyapata nilipokuwepo kule. Kitu kingine financial gain, kipato. Kitu kingine kujifunza utamaduni, namna ya kuishi na watu, kwa sababu nimeishi na watu tofauti tofauti. Nchi, mataifa tofauti nimeishi nao kule, ikiwemo wa Filipino, Waganda, wa Ghana, wa Romania. Yeah.
Tabia za hao watu ambazo ilikuwa changamoto kwako ni watu wa nchi gani? Kati ya Filipino, sijui Ghana, sijui wapi?
Of course ni watu wazuri, siwezi kuwazungumzia vibaya.
Wako wote wako vizuri, Hawana shida.
Wako vizuri. Hawana shida.
Kwa hiyo wote mlikuwa mnajua mlichokifuata.
Wote tulikuwa tunajua kwa sababu kwa Denmark ni nchi ambayo haina ubaguzi. Yaani hamna ubaguzi wa kumbagua Mwafrika. Baadhi ya watu kadhaa ndio wanalalamika kwamba wanabaguliwa, lakini asilimia kubwa inapenda sana watu wa Afrika kwa sababu ile nchi na wananchi wachache sana na wengi ni wazee. Kwa maana hiyo wanachukua vijana kwa ajili ya kwenda kusaidia.
Kwenye vijana hapo. Ngoja nicheke kwanza mtazamaji. Ngoja nicheke kwenye vijana hapo. Usikute kuna kazi mbili mlipelekwa kwenda kwenye intern na pia kufanya production ba.
Kilichotupeleka ni masomo.
Kuna wazee, umesema kuna wazee.
Sisi kuna kilichotupeleka ni masomo pamoja na kazi ambayo tunafanya.
Sasa labda nikuulize tena changamoto ambazo umekutana nazo kule, yani changamoto kubwa ambazo umekutana nazo Denmark ni zipi?
Kwanza kabisa ni hali ya hewa. Hali ya hewa Denmark ni temperate country ukilinganisha na Tanzania ambayo ni tropical. Kwa hiyo baridi ni kali sana nchi ya Denmark. Kuna muda inasoma negative 15 degrees Celsius. Kwa hiyo unaweza uka imagine hapo ni baridi kiasi gani. Barafu Negative 15.
15. Hiyo si ni barafu.
Hiyo barafu.
Ulikuwa gani? Sasa na wewe na mwili wako huo ndugu yangu.
Kuna kuzoea mwanzoni unapata shida, lakini kadri muda unavyoenda mwili pia
unalala na makoti 18.
Uzuri wa nchi ya Denmark, nyumba walivyozidesign kwa ndani, asilimia kubwa nyumba zote kwa ndani zina heater. Kwa hiyo kwa ndani kwa swala baridi hilo huwezi
Inakuwa kama nani lakini ni
Kwa ni heater.
Kama hisia heater.
Wanafunga heater. Kwa hiyo unakuwa unawasha heater unaendelea mbali.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni
Changamoto ni baridi mwanzoni, pia wakati tunafika issue ya language barrier, kwa sababu Denmark hawaongei sana Kiingereza, wao wanaongea sana lugha yao ambayo ni Kidanish. Kwa Kiingereza ni kitu tu anaongea kujikanyaga kanyaga, na ni wachache ambao wanaongea Kiingereza.
Kwa wageni wa Kiingereza.
Kwa hiyo Kwa hiyo wale wanaongea Kidanish. Kwa hiyo ukutana na mtu ambaye anaongea Kidanish, wewe unachapa Kiingereza na Kiswahili. Kama nilivyozungumzia hapo awali nimezungumzia ni baridi, language barrier pamoja na chakula. Chakula kilikuwa ni changamoto kidogo kwa siku za mwanzoni kwa sababu vyakula vyao na vya kwetu tofauti. Yeah.
Yeah. Matumizi nilikuwa nasema yani matumizi ya kwa mwezi yanaweza karange kiasi gani? Kwa sababu kuna wengine wanasema mpaka kunyoa 200,000 ba. Kunyoa tu.
Of course kunyoa ni gharama. Kunyoa ni gharama, ni kunyoa ndevu za karibu 150,000 peke yake. Kunyoa kichwa tu 150,000 peke yake.
Kunyoa kichwa.
Kunyoa
Ukinyoa na ndevu na nini na sehemu zingine.
Lazima ipande. Lazima bei iwe tena bei iwe mkasi. Lakini vile vile inategemea na matumizi yao kujibana, lakini chakula pia kwa ni gharama. Sababu kama nyama ya ng'ombe kilo inaenda hadi 62,000.
Kilo moja 62,000 ya nyama ya ng'ombe.
Ng'ombe. Kwa inategemea na wewe unakuwa unatumia vipi.
Kwa siku kwa mfano unatumia nyama, umeweka ugali pale, sasa hizo zinakuwa za kopo.
Nyama zipo ni za
Kwa ukiamua kupika mwenyewe gharama yake inakuwaje?
Yaani kununua chakula ndo gharama, kupika pia ni gharama, lakini yani kunyesha kupika sio gharama, ila kwenda kukinunua chakula kwa sababu unanunua supermarket. Kwa vyakula vingi kule ni artificial, vinakuwa vimepakiwa.
Kwa hiyo wewe sasa tuzungumzie wewe kwa siku ulikuwa unatumia kiasi gani?
Sasa hapo ni sijai calculate.
Ila range, yani kutokana na hizo milioni 9. Yaani tunachokitaka hapa kwamba mtu wa kawaida anayetaka kwenda aje kabisa na hesabu zake, anajua bwana mimi nataka niende kule, nikirudi niwe nina na kiasi fulani. Maana kwa mwezi kama naweza kupata milioni 1 nikikaa miezi 10.
Yaani labda ningempa figa nzima akirudi awe na kiasi kuanzia kadhaa, labda milioni 30 kwenda juu.
Anabaki nayo.
Yaani hiyo inabidi awe nayo. Sasa hapo yeye atajibana, kama atakuwa anatumia halafu maana yake atarudi na chini.
Atarudi chini hapo.
Milioni 30 40 kwenda juu, hiyo ndio inabidi arudi nayo.
Kwa minimum kabisa milioni 30.
30 40.
Kwa kufunga labda tumalizie kipindi chetu. Unawashauri nini vijana ambao Pia kuna changamoto walioenda Israeli wamekutana na changamoto, japo hatuwezi kuzizungumzia, ni vitu ambavyo vinatokea. Sasa unawashauri nini vijana ambao tunaashumu mazingira yote yako sawa kwenda kule, ili in terms of mafanikio, in terms of success?
Siku zote kama kijana usiogope, yani katika swala la kufanikiwa. Sehemu yote kwenye mafanikio jaribu kwenda kaangalia. Na mtu anapokuambia kuna shida moja mbili tatu, jaribu nawe kwenda uone ile shida ipo. Umeona, ka express kile kitu kipo. Kwa hiyo mimi nikawashauri vijana, kama fursa inatokea, unaomba, unaenda jaribu bahati yako. Ikitokea kama unatokea Israeli ni basi ni kubwa za Mwenyezi Mungu, lakini japo tuombee mambo yatokee, sababu kuna nchi zingine za amani, kwa mfano kama Denmark, nchi kama za Norway, yani vitu ambavyo haviwezi kutokea.
Sasa mtazamaji wa chaneli yetu ya Bua TV, hivyo ndio tulivyomaliza na ndugu yetu Bwana Ibrahim Ismail. Tulikuja kwake kwa ajili ya kupata moja mbili tatu, ushauri, lakini pia watu ambao wanahitaji intern au kwenda nje kwa ajili ya kupata exposure na kwa ajili ya mafanikio. Na amesema mtonyo mrefu hapo kwamba bwana, hata kijibarabara, kwa sababu milioni 9 au 8 kwa miezi sijui miezi karibia ya miezi 18 ni hela ndefu sana.
18.
Kwa miezi 10 milioni 90, kwa ni zaidi ya hizo, na japo gharama ya maisha ni kubwa, lakini unajibana kunyoa mpaka wamesema ni 150,000 kunyoa tu, hapo hujaweka ndevu changanyika. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuendelea kutazama na endelea kufuatilia kupitia kwenye chaneli yetu. Subscribe, share.